Mbuyore bakungu na basacha bonswi. Eti mbuyore tena. Unaona sasa naanza kupiga na kikuri hapo. Habari gani mabibi na mabwana wote mnaonitazama katika darasa letu hili? Ninawakaribisha sasa katika darasa letu la classroom. Mwalimu wako sio mwingine ni mimi mwenyewe hapa, Teacher Mkurya. Unaona bana? Sasa wakati wa Tanzania tupo katika mapambano makali sana na tunaelekea kushinda. Na tushashinda sasa hivi tunamalizia malizia sasa kupambana na hichi kirusi. Kirusi hatari kinachoitwa nani huyu COVID-19 kinachosababishwa na mdudu anaitwa corona, huyo si ni corona anayesababisha anashambulia mapafu, homa ya mapafu, corona. Unaona bana, tunagonga sanitizer ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Iko hivyo bana, mambo yanaenda vizuri. Ninawakaribisha katika darasa letu kama ilivyo kawaida. Na leo tuna somo moja kubwa sana, somo moja zuri sana. Somo letu leo linakwenda kwa jina la matumizi kwa wanawake. Matumizi ya muhogo kwa wanawake ndio somo letu la leo. Unajua muhogo kwa wanawake una umuhimu mkubwa sana. Umenielewa? Muhogo una umuhimu mkubwa sana kwa wanawake. Na mwanamke kwanza nitoe kwanza shukrani zangu na pongezi kwa wanawake wote mnaopenda muhogo. Wanawake wote mnaotumia muhogo, mimi natoa saruti kwenu, saruti Teacher Mkurya. Ninawapongeza sana. Nasema korebuya kwa mwanamke yoyote, mkungu yoyote anayetumia muhogo. Alafu muhogo una faida kubwa sana kwa wanawake. Ukiangalia faida za muhogo kwa wanawake, kwanza muhogo ni chakula cha wanga. Namba moja hiyo. Umenielewa vizuri? Muhogo ni chakula cha wanga. Usije ukadhani hao wengine kama wachawi na nini wale wengine. Ni chakula chenye wanga muhogo. Umenielewa bana? Lakini muhogo una namna nyingi ya kuutumia muhogo katika matumizi yake. Muhogo una namna nyingi sana. Kwa hapo wanawake wanafanya vizuri kwenye kula muhogo bana. Kuna muhogo unaweza ukala muhogo wa kuchemsha. Umenielewa? Unaweza ukapata muhogo wa kukaanga. Lakini unaweza ukapata muhogo mbichi. Hapo wanawake mnisikilize. Ulaji wa muhogo kwa mwanamke ni kitu bora kabisa. Ukitumia, alafu sasa kwa nini usitumie muhogo? Wanawake, kuna wanawake wanaopenda kutumia muhogo na muhogo unatumika sana asubuhi sasa. Muhogo sasa unapendelewa sana kutumika asubuhi. Yaani asubuhi wanawake ndio wanapendelea kutumia muhogo. Alafu kuna baadhi ya watu hapa nataka niwataje na majina yao hapa. Nyinyi mtumie muhogo nyinyi. Nyinyi nawataja nyinyi mtumie muhogo. Sisi tunaelewana hapa. Wa kwanza, mtu wa kwanza kutumia muhogo naye mtaja hapa, Tabu Mtingita. Tabu Mtingita, kwa nini upendi kutumia muhogo wewe? Hivi Mtingita muhogo unauonaje? Jamani, au kwa sababu umetoka huku nani huku kusini. Tumia muhogo Tabu Mtingita, utumie muhogo. Alafu kuna Kajala Masanja. Kajala Masanja, wewe unakwepa kwepa muhogo sana wewe. Yaani unaona kama muhogo sio kitu kizuri eti? Tabu, nani wewe nani huyu Kajala? Kajala utumie muhogo, Kajala Masanja. Tumia muhogo. Umenyelewa? Alafu kuna huyu anaitwa Jacqueline Woropa huyu. Jacqueline Woropa bana, tumia muhogo bana. Wewe unakimbia kimbia mihogo na kuona. Unajifanya fanya kama sister du moja hivi, unakwenda kwenda hivi, unakimbia kimbia hivi mihogo. Alafu kuna huyu Shishi Tarampo. Alafu Shishi Tarampo, wewe una bahati sana ya kupata mihogo wewe. Wewe mihogo pale si ndio unatengeneza? Usibishe hapo. Wewe pale mihogo pale kwako mihogo si ipo. Mihogo si unatengeneza pale ofisini kwako pale. Kula muhogo Shishi Tarampo wewe. Kula muhogo. Alafu kuna shemeji yetu bana. Shemeji yetu kwa Majizo. Majizo bana. Shemeji yetu kwa Majizo bana. Nani huyu? AFM Majizo. Mwambie bana, huo siku moja moja wewe unampa muhogo. Mpe muhogo dada yetu Ruru bana. Awe kidogo na yeye kidogo. Ukimpa muhogo naye anakuwa na Elizabeth Michael. Mama, tumia muhogo. Tumia muhogo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba muhogo una faida kubwa sana katika matumizi ya wanawake. Unapotumia muhogo, iwe kwa kuchemsha, iwe kwa kukaanga, iwe kwa nani ukitafuna mbichi, Uchome. Tena muhogo ukichoma bana. Una muhogo unakuwa. Umenielewa vizuri bana? Basi tusipoteze muda sana, darasa letu kama kawaida. Kwa leo somo letu tunaishia hapa. Mwalimu wako ni mimi Teacher Mkurya, lakini niko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tech Through. Tech Through unaweza ukawapata kupitia website yao pale, unapita unaandika www.com Tech Through, alafu mambo yote yanakwenda vizuri kabisa pale. Lakini bila kusahau bana. Bana, bila kusahau sana. Umenielewa bana, mambo yote yameenda vizuri kabisa hapa. Naona nimependeza. Mambo yote haya aliyenivalisha na kunipendezesha ni Elysium. Mtu mmoja hatari sana huyo, mtu mbadi. Elysium_TZ. Pita hapo afu uone mambo yake. Mambo makubwa huyo. Sio unakuwa unakwenda kwenda huku unazunguka zunguka. Nenda hapo mambo yote yatakwenda. Pita kwenye akaunti zangu, kurasa zangu za mitandao ya kijamii. YouTube unaandika pale, unaandika tu Teacher Mkurya alafu unapata mambo yangu pale. Lakini tukutane sana kwenye Instagram. Pita kwenye Instagram yangu, andika im_ alafu unaandika Teacher Mkurya Instagram. Tuulizane kule maswali. Kwa maswali, maoni, ushauri wa kipindi na kila kitu. Tuonane pale ili mambo yote yaweze kwenda vizuri kabisa. Nikutakie wewe siku njema. Unatakiwa kuungana na sisi katika kipindi kingine katika juma lijalo.